What's up guys? Welcome to
The West is Rotten.
So nyi mmekuwa mkidhani mapoko local ndo wanoma, si ndio? Mmekuwa mkidhani mapoko wa local, yani mapoko local ni wanoma. Wapi jo? Leo sasa nataka nionyeshe tena mapoko internationale manzejo.
Okay.
So these are pocos from the western countries manzejo. Ebu sikia umdem.
I'm trying to be the first person to be with 1,000 guys in 24 hours. Now, this isn't an easy task, finding 1,000 people. So women, if you can lend me your husbands for the day, that would be amazing.
Hey, so umecheki hapa huyu poko anasemaje? Anasema ati yeye anataka sa kusleep with 1000 men. Anataka kumaanisha kuna target already alikuwa ashapiga ndio imekuleta hapa. So majamaa, huyu madam alikuwa amefanya kitendo fulani ambayo itakuacha ukishangaa, yani ushangae ushangae kama shangazi, kwa sababu so apparently huyu mdem manzejo, unajua alifanya nini? She slept with 100 men in one day. Sawa? In one day 100 men. Unajua 100 men ni nini? Tulia, sitaki tena na kupeleka mbio mbio. Hebu sikia interview alikuwa anapiga wewe.
Why are you doing that, firstly?
So I first did 37 guys in one day, and I kind of wanted to challenge myself to 100. 100 is such a nice round number, and see if I can do 100 guys in a day. I've never met anyone who's been with 100 guys in a day.
Yeah, but there's a reason for that. Do you get what I'm saying? So why?
Because I wanted to challenge myself, and
Yeah, but there's other ways to challenge yourself. Do you know what I'm saying?
Well,
Go run a 5K and then make it 6K.
I thought it'd be fun. I thought it'd be pleasurable for the guys. Just thought it'd be a fun experience to do and put myself to the test a little bit.
Okay, so the first question I'm guessing people will ask is self-respect. Where does that come into it?
None of it, mate.
Do you have any?
Out the window.
Okay, so you openly admit you have no self-respect.
Wow. Sasa unacheki hii story ni noma. Unaweza dhani kitu ni kipindi, lakini this thing happened manzejo. Na kama uamini, hii ndio interview alipigwa after amepigwa mechi na 100 men. Hii ndio interview alikuwa anapigwa. Hebu cheki venye alikuwa anakaa kama sura.
Hello.
Lily then walked us through the process that she had repeated 100 times that day.
Come on in, make yourself at home, take your shoes off. I've got some hangers here if you want to put your coat up.
Nice.
Come on in. Where you travel from today? Oh, lovely.
Yeah.
Yeah. Oh, it's so nice to meet you. I'll get you on the bed, make yourself comfortable, take off your trousers, and we're going to have a fun time. And
That's nice. Did one of the guys... How are you feeling?
You'd have to stand on business and be like, I'm so sorry, you got to go. And the awkward interaction of you feeling pressure to have to make them come if you haven't spent enough time with them and feeling like they didn't, like you didn't give them a good time. I think sometimes feeling so robotic, by the, I think the 30th, when we're getting on a bit, I've got a routine of how we're going to do this, and sometimes you'd disassociate and be like, it's not normal.
To see her so visibly upset at the end of it all was really sad.
Ati really sad. Ati seeing her upset is really sad. Kwanza huyu journalist inahitaji tena na mkata makucha. Huyu journalist anasema ati ali feel sad, inabaki kwanza na mkata makucha, sawa? Kwa sababu hiyo ni ufala, una feel sad kwa nini manzejo? So huyu mdem alisleep with 100 men in 24 hours. So hizo ni njwanga 1 2 3 4 5 6 7 mpaka 100. Ebu ulikuwa kwa class fulani, hiyo class yenyu kama ni kampo Raima, kama ni high school, mlikuwa wangapi kwa hiyo class yenyu? Mlikuwa around 60, 80 something. So ongeza kaa watu mbao. So that capacity of that class manzejo, huyu mdem alichukua zote, alichukua zote. Alafu kicheki tena wanaume walikuwa wamepanga laini. Hawa tena wanaume tena ni, hawa wanaume tena wajiheshimu. Hebu cheki venye walikuwa wamepanga laini tena.
Ready?
Ready? Yeah, I'll get it.
Yeah, come on in, come on in.
So acha kwanza hiyo kimoja kimefurahi. Kimefurahi, yes, ni number 50. So ukicheki hapo number 1 2 3 4 5 mpaka 49 wanaenda wanapiga hiyo kitu. Alafu jamaa wa number 50 amefurahi. Huyu pia anafaa kuja tena na mkata makucha. Anafaa kuja tena na mkata makucha. Hiyo ni ujinga. That's kwani hamna madem nini? Na hapa ni UK manzejo. Hapa ni UK manzejo, ama tuseme huko ma England unanipata. So unachekio jamaa amefurahi. So back to our story manze, unajua mdem sahii amesema anapiga target by target. Una venye unakonga na target, unasema ama resolution, unasema this year, kama nilikuwa na make hii pesa, tuseme nilikuwa na make 10,000, leo nataka ni hii this year ama after 3 months nataka ni make 20, after another 3 months ni make 30, unancheki. So pia huyu ako na target. Ako na target. So ukicheki ile interview fulani alisema sijui alikuwa ameanza sijui na 30 something. Fucking hell negro. Unacheki hii. Alafu tena anasema tena alikuwa anataka saa aende so akapiga so. So amepiga so, sasa yeye anataka aende apige 1000. 1000 men in one day. One day ama tuseme 24 hours. Unajua a year has 365 days. So ukiamua kila siku unapewa, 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 au ni wanaume 365 watakupea. So huyu anasema ni 1000 in 24 hours. Ukicheki huyu sasa, huyu ndo tunasema ako sick in the head. Sick in the head. Ako sick in the head. Hii you know individual fulani ako sick in the head. Alafu unacheki tena ama bob tena wa UK. Hey. Alafu unajua hizi vitu zitaendelea hivi tena, mapokoloko tena wa huku waanze tena kucopy hizi trends. Waone tena ni kama ni trend. Juu unajua tena watu wa huku tena wanakopingi vitu. So watakuja tena waanze kukopi. Huyu madam alipiga so wapi jo, wacha sasa niwaonyeshe sasa mimi ndio mnoma. Unasema nini? Alafu unajua kuchachisha tena ni aje? Huyu mdem hayuko peke yake, ni kama wakombogi fulani. Hebu cheki pia huyu mwingine pia anapiganga hii shughuli.
What are we doing today, Bonnie?
I am going to do a world record of 1,000 men in 24 hours. The only thing I'm nervous about, I'm like, what if people don't turn up? But if they don't turn up, they don't turn up. But I arrived here 2 hours ago and there was already people outside.
So unacheki pia huyu ati alikuwa tu ana worry people won't turn up, lakini unajua tena kuna wanaume tena ni wanafikiria na njwanga, lazima tu wange turn up. Oh, wanaona tena hii ni free free free, wanatokea. Hiyo sasa, hiyo ni story tena mi I die. I die. Hiyo ni story zingine za hiyo, au no, tunafaa tunawakata makucha, sawa? So majamaa, what is the moral lesson of this story? This story manzejo, ukicheki tunafaa tena tuna watch out because these things from the West, unajua tena kuna watu wanakopingi kutoka Africa wanaanza kukopi watu from the West. So this trend is very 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 dangerous and it's very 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 unhygienic, kitu kama hiyo. Hebu comment hapo chini, sijui ni which word. Ni hivyo manzejo, hii kitu inaweza tena inasambaza magonjwa, hata si mambo na magonjwa. Where is self respect? Where is self respect? Mmetupa tena self respect kwa choo tena mmeiflash na hii story ni hatari tena, ni hatari tena zaidi. Manzejo, hii story wewe unaonaje? Hebu comment hapo chini kwa sababu hatuna mimi naona na wakata makucha. Mimi nitawakata makucha. Ii, wanahitaji makofi.
Oh!